Nyoka vidogo vidogo, nyoka yule mwingine tu ametokea huku anapita. Waliosema kwamba huduma hii haitaendelea, inaendelea. Waliotangaza kwamba Ambata amekufa na huduma inaendelea.
Mambo vipi watazamaji wa KCLtv The Online Chanel inayokuletea matangazo kutoka maeneo ya Isenyi, Sengerema, Mwanza.
Kabisa.
Ikiwa leo ni Jumamosi ya tarehe 6 mwezi wa 7 2019. Robert
Global 3D Evangelism ambao unaiona kabisa inaadhimisha miaka 25 ya GFE. Imefanyika hapa kijiji kimoja kinaitwa Isenyi wilayani Sengerema mkoani Mwanza. Wapenzi watazamaji wa KCLtv, tunaenda moja kwa moja katika sherehe yenyewe, na hapa tu tupo njia ambao inatuelekeza kabisa ambako kanisa linapatikana na sherehe inafanyika. Twende moja kwa moja, na sisi tunawapenda na sisi mnatupenda pia. Asante.
Asante Baba kwa kutupatia mwinjilisti mzuri wa kimataifa from Kenya, David Chumba, aliyewawezesha watumishi wote na wachungaji.
Wapenzi watazamaji wa KCLtv, leo tuko katika kanisa hili nikiwa natangaza hivi, mara mgeni wangu akanivamia kwa ajili ya kuzungumza machache.
Wapenzi watazamaji wa KCLtv, leo katika kanisa hili nikiwa natangaza hivi, mara mgeni wangu akanivamia kwa ajili ya kuzungumza machache.
Basi ngoja nikamsikilize. Haya, atazungumza, atajitambulisha na yuko hapo kwa sababu gani.
Basi ngoja nikamsikilize. Haya,
Basi mimi siwezi kusema, basi moja kwa moja habari.
Atajitambulisha Salama.
Shikamoo. Basi mimi siwezi kusema, basi moja kwa moja.
Marhaba kwema. Amina.
Aha, unaitwa nani na uko hapa kwa ajili ya nini?
Salama. Marhaba kwema.
Basi hebu wajuze watazamaji wa KCLtv.
Amina.
Unaitwa nani na uko hapa kwa ajili ya nini?
Naitwa Askofu Ibrahim Mbata,
Basi hebu wajuze watazamaji wa KCL TV.
kiongozi wa huduma ya Global Field Evangelism Ministry, na tuko hapa kwa sababu ya sherehe ya kufikisha miaka 25 kwa ajili ya huduma ya Tunasherehekea kufikisha miaka 25 kwa
Yaani unasherehekea? Ehe, hebu wajuze sasa watazamaji wanaokutazama sasa hivi KCLtv kwamba na changamoto hizi na umelipokeleaje ili, yani umesherekeaje na umepata mafunzo yapi kwa ajili ya kuwatazama kuwajuza ambao hawajafika katika sherehe hii, kwa ajili ya kuwatazama
Hebu wajuze sasa watazamaji wanaokutazama sasa hivi KCL TV kwamba na changamoto hizi na unalipokeleaje ili, yani umeshirikiaje na umepata mafunzo yapi?
Mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu umbali ambao ametutoa tumeona mkono
kuwajuza ambao hawajafika katika sherehe hii.
Mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu umbali ambao ametutoa tumeona mkono wake, na leo tunafurahia sana.
wake, na leo ninafurahia sana. Baadhi ya watu wengine washirika wetu na viongozi wa kanisa tunafurahia kwa sababu jambo hili limekuwa la baraka sana.
Baadhi ya watu wengine washirika wetu na viongozi wa kanisa tunafurahia kwa sababu jambo hili limekuwa la baraka sana,
Jambo hili limekuwa la baraka, maana limekuwa la tofauti sana. Jambo hili limekuwa la baraka, maana limekuwa la tofauti sana.
La tofauti sana na ni jema sana, maana jambo hili sio rahisi vile kufikisha miaka 25 kwa jema sana, maana jambo hili sio rahisi vile kufikisha miaka 25 kwa
Asante. Sasa mpenzi mtazamaji wa KCLtv, bado nimemsimamisha hapa ili nikujuze tu kwamba leo katika kijiji cha Iseni wilayani Sengerema mkoani Mwanza ni sherehe kubwa sana ambayo haijawahi kutokea, ila leo ni sherehe kubwa sana kwa kweli, ambao wamekusanyika watu kutoka sehemu mbalimbali.
Asante. Sasa mpenzi mtazamaji wa KCL TV, bado nimemsimamisha hapa ili nikujuze tu kwamba leo katika kijiji cha Iseni wilayani Sengerema mkoani Mwanza ni sherehe kubwa sana ambayo haijawahi kutokea, ila leo ni sherehe kubwa sana kwa kweli, ambao wamekusanyika watu kutoka sehemu mbalimbali.
Tupo na wageni kutoka Rwanda, tupo na wageni kutoka Burundi, tupo na wageni kutoka Uganda na Kenya pia.
Tupo na wageni kutoka Rwanda, tupo na wageni kutoka Burundi, tupo na wageni kutoka Uganda
Basi hilo unalizungumzaje Askofu?
Ninamshukuru Mungu kwa sababu tulifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, na hao watumishi wa Mungu
na Kenya pia. Basi hilo unalizungumzaje Askofu?
Ninamshukuru Mungu kwa sababu tulifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, na hao watumishi wa Mungu wamekuja kusherehekea nasi pamoja, kwa sababu Mungu ametufikisha mahali ambapo leo tupo.
wamekuja kusherehekea nasi pamoja, kwa sababu Mungu ametufikisha mahali ambapo leo tupo. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana mimi kama kiongozi na msimamizi wa huduma hii kwamba tuna furaha ya ajabu kusherehekea sherehe hii ya Jubilee ya kuhitimisha miaka 25 kwa ajili ya huduma hii.
Kwa hiyo ni furaha kubwa sana mimi kiongozi na msimamizi wa huduma hii kwamba tuna furaha ya ajabu kusherehekea sherehe hii ya Jubilee ya kuhitimisha miaka 25 kwa ajili ya
Wapenzi watazamaji, mimi basi leo na furaha kwa kweli. Hebu sasa nataka nikuulize kitu kimoja.
Wapenzi watazamaji, mimi basi leo na furaha kwa kweli.
Kwamba leo ni mnahitimisha miaka 25.
Hebu sasa nataka nikuulize kitu kimoja, kwamba leo ni mnahitimisha miaka 25.
Basi 25 tena labda mta jubilei tena nyingine itakuwa na miaka mingapi?
Basi
Tunaamini Mungu tukifikisha miaka 50 hapo ndio itakuwa Jubilee
25 tena labda mta jubilei tena nyingine itakuwa na miaka mingapi?
Tunaamini Mungu tukifikisha miaka 50 hapo ndio itakuwa Jubilee ambayo sasa tutakumbuka tena, na inamaanisha kwamba tunaweza tukafanya vizuri zaidi, kwa sababu kama Mungu ametufikisha miaka 25, tunaamini hata hiyo miaka 25 inayokuja tena tukamilishe miaka 50, tutakuwa na sherehe
ambayo sasa tutakuwa tukikumbuka tena, na inamaanisha kwamba tunaweza tukafanya vizuri zaidi, kwa sababu kama Mungu ametufikisha miaka 25, tunaamini hata hiyo miaka 25 inayokuja tena tukamilishe miaka 50, tutakuwa na sherehe kubwa na tutamshukuru Mungu kwa sababu anatutoa mahali anatupeleka mahali.
Ndio.
kubwa na tutamshukuru Mungu kwa sababu anatutoa mahali anatupeleka mahali.
Kwa hiyo hiyo ni furaha yangu sana kuona kwamba Mungu anatulinda kwanza.
Kwa hiyo hiyo ni furaha yangu sana kuona kwamba Mungu anatulinda kwanza.
Changamoto ni nyingi za huduma, wengine walikata tamaa, wachungaji wengine waliacha na huduma, lakini mimi namshukuru Mungu na wale wachungaji tulionao tunaendelea vizuri na huduma inaendelea vizuri.
Changamoto ni nyingi za huduma, wengine walikata tamaa, wachungaji wengine waliacha na huduma, lakini mimi namshukuru Mungu na wale wachungaji tulionao tunaendelea vizuri na huduma inaendelea vizuri.
Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Pia nashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayosimamiwa na Rais Joseph Pombe Magufuli.
Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Pia nashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa
Ndio.
Rais huyu anapenda sana watumishi wa Mungu, ndio maana tunahubiri Injili kwa amani, kwa furaha.
Tanzania inayosimamiwa na Rais Joseph Pombe Magufuli. Rais huyu anapenda sana watumishi wa Mungu, ndio maana tunahubiri Injili kwa amani, kwa furaha.
Na leo namshukuru maana ni rais na ni kiongozi shupavu ambaye alichaguliwa na Mungu.
Na leo namshukuru maana ni rais na ni kiongozi shupavu ambaye alichaguliwa na Mungu.
Kwa hiyo mtu anayechaguliwa na Mungu haijalishi atapitia changamoto za aina gani, magumu ya aina gani, lakini kilichochaguliwa na kilicho ambacho Mungu amekiteua kwa ajili ya kusimamia jambo fulani, lazima maono ya mtu ama sababu ambazo Mungu amesababisha mtu huyu awe sehemu ile, lazima yafike sehemu ambapo Mungu anahitaji.
Kwa hiyo mtu anayechaguliwa na Mungu haijalishi atapitia changamoto za aina gani, magumu ya aina gani, lakini kilichochaguliwa na kilicho ambacho Mungu amekiteua kwa ajili ya kusimamia jambo fulani, lazima maono ya mtu ama sababu ambazo Mungu amesababisha mtu huyu awe sehemu ile, lazima yafike sehemu ambapo Mungu anahitaji.
Basi mpenzi mtazamaji, nahisi utakuwa umefurahi sana, maana leo niko na askofu mkubwa sana.
Basi mpenzi mtazamaji, nahisi utakuwa umefurahi sana, maana leo niko na askofu mkubwa sana, ila wewe ni mwenyeji
Ila wewe ni mwenyeji wa hapa hapa kijijini au wewe umetoka kijiji jirani au mkoa tofauti?
Ni jambo la kushangaza sana wakati mimi nimezaliwa katika kijiji
wa hapa hapa kijijini au wewe umetoka
Kijiji jirani au mkoa
hiki,
wao?
tofauti?
kijiji cha Luchili, kitongoji cha Iseni, wilaya ya
Ni jambo la kushangaza sana wakati mimi nimezaliwa katika kijiji hiki,
Wow. Ndio.
Sengerema, mkoa wa Mwanza.
kijiji cha Luchili, kitongoji cha Iseni, wilaya ya Sengerema,
Sasa mimi nilipoona kwamba kusherehekea miaka 25 ya huduma,
Ndio.
mkoa wa Mwanza.
nikaangalia sehemu zingine zote huduma yetu tukateua kwamba wakatoa heshima kwamba sherehe hii ifanyikie kwenye kanisa la nyumbani kwetu.
Sasa mimi nilipoona kwamba kusherehekea miaka 25 ya huduma, nikaangalia sehemu zingine zote huduma yetu tukateua kwamba
Nyumbani kwenu.
Kwa hiyo mimi ni furaha yangu kubwa viongozi wenzangu wa kanisa kunikumbuka ya kwamba sherehe ya kanisa ya Jubilee ifanyike sehemu ya kanisa ambalo mimi nilianza utumishi, na baada ya hapo nikainuliwa mpaka nikawa kiongozi Wao mkuu katika nchi hii.
wakatoa heshima kwamba sherehe hii ifanyikie kwenye kanisa la nyumbani kwetu. Kwa hiyo mimi ni furaha yangu kubwa viongozi wenzangu wa kanisa kunikumbuka ya kwamba sherehe ya kanisa ya Jubilee ifanyike sehemu ya kanisa ambalo mimi
Katika nchi hii.
Kwa hiyo nafurahia sana kwa sababu ni ya baraka mambo haya yanafanyika katika maeneo nimezaliwa. Kwa hiyo nafurahia sana kwa sababu ni ya baraka mambo haya yanafanyika katika maeneo nimezaliwa.
Kumbe wewe hauishi hapa lakini kwa sasa hivi.
Kwa sasa siishi hapa, naishi katika mkoa wa Geita, sehemu moja inaitwa Katoro.
Kumbe wewe hauishi hapa lakini kwa sasa hivi.
Ndiko nilipo. Kwa sasa siishi hapa, naishi katika mkoa wa Geita, sehemu moja
Nasema asante sana na Mungu akubariki.
Asante sana.
Asante mpenzi mtazamaji wa KCLtv. Nasema asante sana na Mungu akubariki.
Asante sana.
Machache tu mtumishi wa Mungu ambaye ni Askofu Ibrahim Mbata, na amezaliwa katika kijiji hiki na amefanyia sherehe hii katika kijiji hiki. Basi mimi sina mengi na watu wengi sana wamehudhuria. Basi yani nilipofika hapa katika sherehe hii nimejifunza mambo mengi sana. Ewe tuendelee tu moja kwa moja kwa ajili ya kutazama kipindi hiki na tutakujuza mambo yanayofuata. Asante sana kwa ajili ya kutazama kipindi hiki na tutakujuza mambo yanayofuata.
Miaka 25, 25 ya kuanzishwa huduma hii, miaka 25, 25 ya kuanzishwa huduma hii chini ya usimamizi wa Bishop Ibrahim Mbata.
Asante sana.
Akishikwa mkono na Bishop Kela Mnyongeza, miaka 25, 25, wakishirikiana na Bishop Beni Bahati, tunakumbuka miaka 25, wakishirikiana na Bishop Jeremia Mbata, tunakumbuka miaka 25.
Japo wengi walisema huduma hii haitasonga mbele baba. Lakini leo baba tunaendelea, lakini leo baba tunaendelea. Lakini leo baba tunaendelea, lakini leo baba tunaendelea.
Baba bariki huduma hii
Songe mbele,
chini ya usimamizi wa Ibrahim.
asonge mbele,
Baba bariki huduma hii
songe mbele,
chini ya usimamizi wa Ibrahim.
asonge mbele,
Baba bariki huduma hii
songe mbele,
chini ya usimamizi wa Ibrahim.
asonge mbele.
Hawakujali maneno ya watu
Yaliyosemwa
walifanya kazi yake Bwana Hawakujali maneno ya watu walifanya kazi yake Bwana
bila kujali, yaliyosemwa bila kujali, walijipa moyo kuifanya kazi, walijipa moyo kuifanya kazi,
Hawakujali maneno ya watu
yaliyosemwa
walifanya kazi yake Bwana
bila kujali.
Sema kwamba huduma hii haitaendelea, inaendelea. Waliotangaza kwamba Mbata amekufa na huduma inaendelea. Tuwatangazie kwamba kuna mengine makubwa Mungu anataka kufanya katika sehemu hii. Bwana asifiwe sana. Hatukujua tutajenga jengo kama hilo. Siku moja tukatokea pale na mzee akakuja akatuonyesha hapa hiki kiwanja, akasema tungependa tuweke hapa. Nakumbuka mwaka huo sikukuwa vile niko, nilikuwa mwembamba sana, nilikuwa mdogo sana, sikukuwa nimenenepa vile msiniangalia ati sina kilo. Mimi nina kilo, wewe huwezi kunisukuma. Tulisafiri na yeye siku nyingi pamoja. Basi imetosha ushuhuda ya mzee Mbata, mtu wa imani kubwa, mtu wa maono. Abrahamu, Biblia imesema kwamba alimuuliza Mungu swali. Akamuuliza, wasemaje mimi ni rafiki yako? How dare you say I am your friend? Wawezaje kusema mimi ni rafiki yako wakati wewe Mungu kwa ukuu wake ulivyo hivi umeniacha mimi? Baadhi yenu hapa mnasema mimi kwisha. Umejaribu maisha, bado roho yako inakushuhudia ikisema wewe bure. Nimekuja hapa nikwambie kwamba wewe si bure. Wewe ni mtu wa maana na Mungu hajamalizana na wewe, na kuna baraka za Mungu tele kwa ajili yako. Kuna mtu anasikia kweli? Mlango wako unafunguka, njia yako inafunguka. Ukimpa Yesu maisha yako, basi mambo yako inalainika, barabara yako inakuwa safi. Unajiandikisha kuwa mmoja watakaorithi ufalme wa Mungu. Unajiandikisha kwenye kitabu cha uzima. Ni wangapi wetu katikati yetu hapa tumehangaikia vitu ambavyo hatuna? Abrahamu alihangaika, akaona miaka yake hii. Nikisema kama ni kwa lugha yetu inasema kwamba aliona yeye ni bure kwa sababu alikuwa anaambia Mungu, Mungu, mbona ukanifanya mimi si mtu wa kuzalisha? Alivyokuwa akimlalamikia Mungu, alimuuliza maswali. Wewe ni nini unachokitafuta? Ni nini unachopenda Mungu akufanyie? Wewe ni mzigo gani ambao unaona uko nao? Abrahamu alikuwa tu haja na Mungu. Wewe ni muongo tu kwa sababu unasema mimi ni rafiki yako na haujanipatia mtoto atakayekuwa mrithi katika nyumba yangu. Umeniachia tu huyu mtu mwingine, huyu mtu ambaye si wa kabila yetu, huyu mtu ambaye ni mgeni tu, huyu mtu ambaye hasemi lugha yetu. Umeniachia huyu Eliezeri Mdamaski, watu wasiomjua Mungu. Umeniachia hii tu. Na wewe hapa unasema mbona Mungu, nasikia wewe huwa unafanya makubwa, mbona mimi ninateseka? Mbona mimi ninaishi katika hali hii? Mbona nina huzuni nyingi? Mbona nyumba yangu haijasimama? Mbona ndoa yangu imeharibika haribika? Mbona miradi yangu haifanikiwi? Mbona huduma yangu haijasonga? Nikwambie, haujashindwa bado. Haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi wananisikia? Wangapi wananisikia? Nikuhakikishie kwamba haujashindwa. Don't count yourself as a defeated fellow. Usijione wewe ni mtu ambaye umeshindwa. Haujashindwa bado. Ndugu Ibra, na kutia moyo kwa kazi hii ambayo ulianza hapa. Ulimpata baba yako. Huyu ndugu akija, baba yake akimleta kwetu, hakukuwa na kifua vile iko hivi. Hakukuwa na miguu hii. Alikuwa tu kamutu kadogo hivi. Lakini leo naona uso umeng'ara na sura ya baba inakuja. Wapi ndugu Alex? Wapi Alex? Matata ndugu Alex, matata kweli kweli. Wandugu, nikiwaona mimi natosheka. Nikiwaona baba ninatosheka. Kamata hii kazi. Msikubali vitisho vya shetani. Msikubali vitisho vya shetani. Msikubali. Kataa vitisho, kataa. Aliyekuita ana gharama yako. Aliyekuita ana gharama yako. Atakulipia, Atakushughulikia, atakunywesha, atakulisha, atakuvalisha, atakuinua, atakubariki, atakutetea kwa maadui zako. Wewe hauna sababu ya kujitetea. Mungu atasimama upande wako na adui wako
Huyu Yesu ametenda, haijalishi ulipita milima na mabonde, yeye ni mwema. Haleluya!
Haleluya! Hey, nisikia sauti tena. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Iseni wapi? Iseni wapi? Hey, Iseni wapi? Iseni wapi? Wewe na mimi wapi? Sema mimi na wewe ni kwa Yesu. Sema kwa sauti tena. Amen. Bwana awabariki sana. Haraka haraka, majina yangu ninaitwa Mchungaji Kelam Juma Nyongesa. Natoka kule Kenya, sehemu ya magharibi, kwenye kaunti yetu inaitwa Bungoma. Mji mdogo unaitwa Webuye, hapo ndipo ninapokaa. Leo hii nina umri wa miaka 56. Nina mke mmoja na watoto wenyewe si wengi sana kama ninyi wa Tanzania. Ni wangapi? Wasichana ni watatu, yani wa kike ni watatu, alafu wa kiume ni ngapi? Ni tano. Tano. Ndugu anawajua ni tano bwana. Wazee tuna shida. Leo hii nasimama hapa kwa furaha kubwa. Sikuji hapa nionyeshe uso wa huzuni na hali ingine. Nimekuja hapa kusherekea miaka 50, miaka 25 ya mambo makubwa ambayo Mungu ameyafanya. Haleluya. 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 Miaka 25. Wangapi hapa wetu wako na miaka 25? Imekuchukua muda ufike leo. Nikuhakikishie kwamba ni kweli umeumiza chakula ya Wasukuma sana ili ufike miaka 25. Imekugharimu sana. Wazazi wako wameshughulika sana na mambo mengi ambayo ningesema, lakini niruhusu niende kwa neno la Mungu. Kwanza Bishop, na kuheshimu ndugu kwa kazi yote ambayo umefanya kwetu Kenya, wanakupenda. Sijui kama ndugu yetu David anakupenda vile tunavyokupenda. Sijui kama mji wa Eldoret wanakupenda hivyo. Lakini niseme kwamba Webuye ni nyumbani kwako. Niruhusu nimuite mama yangu. Asante ndugu. Mama Elizabeth. Na binti zangu wako hapa. Mmoja anaitwa Sharon. Sharon Mwendwa. Uko wapi Sharon? Uko wapi Sharon? Nataka mwingine anaitwa Rebecca Simon Alex. Uko wapi? Tafadhali harakisheni, harakisheni. Wapendwa, umati mlio hapa, mniruhusu niseme kitu. Hawa waliopo hapa leo ni miaka mingi. Ni miaka mingi nikijuana na mzee marehemu Mbata ambaye ni bishop mwanzilishi wa huduma huu na mke wake Mama Elizabeth. Tumekula, tumekunywa, tumelala kwa nyumba ya mama siku nyingi. Wakati mzee alipokuwako na hata mzee alipoitwa mbinguni, mama angali anatupokea. Tuna uhusiano mkubwa sana na mama huyu. Niseme ukweli kwamba huduma hii inasimama ifike leo, iwe na nguvu, ifike mahali imefika kwa ajili ya maombi ya huyu mama.
Historia yangu ni kwamba sikulelewa na mama mimi. Baba yangu alikuwa mkorofi sana, akakorofishana na mama yangu mwaka wa 68. Mama akaenda kwao, akaoleka kwingine. Mimi nikabaki na ndugu yangu mdogo. Miaka mingi mama yangu akunizaa amerejea kwetu nyumbani, akakuta papa alikufa mwaka wa 74, na akanikuta tayari nimeoa, niko mzima. Popote nilienda, ndiposa nina heshima kwa akina mama sana. Mimi nilimuona mama huyu kuwa mama yangu kabisa. Na niseme hapa kwa mkutano huu, nisikieko ati Alex anakunyetea, nisikieko ati Ibrahim anakusumbua, nitakimbia kwa mguu na nifike hapa. Na kama ni kuchapana, tutachapana na mwenye ataishiwa nguvu shauri yake. Mama, Mungu akubariki sana. Ni kwa maombi yako tuko hapa, na ni kwa ruhusa yako mimi nakuja hapa kila mwaka. Binti zangu na waheshimu sana, na wapenda. Si wewe nilikupea mume?
Ndio.
Na wewe je?
Amina.
Je, waume wenu wanawasumbua? Hiyo hawasemi hapa. Yo. Nililowaitia ni tofauti. Ninyi muwe sababu ya mama huyu kufarijika. Nyinyi mulale njaa, mama akule. Nendeni mkae. Na Mungu atawabariki sana. Na naona katika tumbo yenu mmebeba nabii. Sijui atatokea sehemu gani, wacha akuje. Na akikuja mumulee vizuri.
Naja kwako jioni ya leo, wewe ni Bwana. Asante Yesu, siku ya leo nimetambua wewe ni Bwana juu ya maisha yangu. Futa jina langu kutoka kitabu cha kuzimu, uliandike katika kitabu cha uzima wa milele. Asante Yesu kwa kunikubali kufanyika mwanao jioni ya leo. Wewe ni Bwana. Asante Yesu kwa kuniokoa. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, ninataka nikushukuru ni kwa sababu ya hizi nafsi ambazo zimepeana maisha yao kwako, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Baba, kuanzia leo tunapoendelea kushiriki ni kwa sababu ya miaka 25 kuanzisha huduma huu. Tazama Baba, leo kuna yule ambaye amezaliwa upya, ninasema ni asante. Ongoza maisha yake, bariki maisha yake, bariki kutoka kwake, bariki kuingia kwake. Asante Bwana, ni kwa sababu amefanyika kiumbe kipya. Ya kale tazama yamepita, sasa yamekuwa mapya. Sifa na utukufu zikakurudie, maana wewe ni Mungu mwema. Na ni katika jina la Yesu tumeomba tukishukuru, na mtu aseme.
Amen. Bwana awabariki sana Bishop Mbata.
Tunaweza tukaketi. Niwaite kwaya yetu wakati wanakuja waturudie ule wimbo wao wa sherehe yetu siku ya leo. Wakimbie hapa chapuchapu, na baada ya hapo.